Karibu mtazamaji, naitwa Nancy Okware, naye mtangazaji wa ishara anaitwa Janet Nyaboke. Tunaanza na taarifa kwamba zogo na mshike mshike umeshuhudiwa hii leo katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya wawakilishi wadi kupuuza amri ya mahakama ya kutaka Spika Beatrice Elachi asalie afisini. Wawakilishi wadi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi Abdi Guyo walijitoma ofisini mwa Elachi ili kumfurusha.
Elachi kwa mori licha ya ulinzi mkali aliowekewa na kuapa kuwa hakuna chochote kitakachoendelea iwapo Elachi ataendelea kuwa afisini. Elachi anatuhumiwa kwa utepetevu katika mchakato wa zabuni na kutoheshimu halmashauri ya bunge la kaunti ya Nairobi.
Wanaume watakutingisha, lakini utawaambia hii si ya mwanaume mwanamke, hii ni hapa inafanya nini? Kazi. Usiwahi angalia mama chini hapa, mwangalie hapa anavyofanya kazi. Maanake ukimwangalia chini ndio unaanza kufikiria jenda, si yule ni mwanamke. Hiyo iliisha. Nataka kuambia wanaume wangu kule Nairobi, hiyo imekwisha. Sisi wamama tunaangalia juu, akili ndio inafanya kazi.
Leo hii usemi huo uligeuka na kuwa tofauti baada ya wawakilishi wadi waliojawa na ghadhabu kuingia afisini mwake na kujaribu kumfurusha.
Bosa anasema watu watoke, anaona. Wanasema watu watoke. Wakubwa.
Spika huyo alilazimika kutorokea chooni ili kujiepusha na hamaki ya wawakilishi wadi hao.
Kwanza watoke ndio wanaharibu.
Mwakilishi wadi wa Waithaka Anthony Kiragu ndiye aliyewasilisha mswada katika bunge la kaunti ya Nairobi kutaka kuondolewa kwa Elachi kwa msingi wa ubadhirifu wa rasilimali na ufisadi. Wawakilishi wa wadi 103 walipiga kura kumwondoa Spika Elachi, huku wawili wao wakikana na wawili zaidi wakikataa kushiriki katika upigaji kura huo. Brian Itava, KUTV.